Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuwezesha kuonana tena leo hii katika kikao chetu cha 28, Alhalaqatu Thaminatu wal Ishrun, ambacho ni mlolongo wa vikao vyetu na harakati zetu za darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an kuanzia Suratul Baqara, kuanzia Suratul Fatiha afwan, mpaka kikao cha leo Suratul Maida, na tukaweza kufanya tarjam na sherehe kulingana na Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha. Kikao chetu cha leo kitazifanyia tarjama, Mungu akipenda, aya 10 kuanzia aya ya 21 mpaka aya ya 30 ya Suratul Maida, na tutakuwa na nukta tano katika kuzisherehesha aya hizi 10. Na hizi nukta tano tumezipa unwan ya idhatun au idha, khamsu idhat, maonyo matano, mawaidha matano, hubiri tano, abir ma shi'it, khamsu idhat. Al-idhatu al-ula, onyo la kwanza ambayo ndiyo nukta yetu ya kwanza, ni kuisherehesha aya ya 21, na nukta yetu ya pili ambayo ni idha athania, tutazungumzia kisa cha wana wa Israeli walipoambiwa kuingia ardhi takatifu wakakataa kwa sababu ya kuwaogopa Wapalestina, wakasema hatuwezi kuingia, kuna majitu yenye nguvu, kwa hivyo nenda wewe mwenyewe Musa na Mungu wako wakapigane, sisi hatuendi. Tutazungumzia kisa hicho. Lakini nukta yetu ya tatu, al-idha athalitha, ma hiya al-ardu al-muqaddasa. Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba udkhulu al-ardha al-muqaddasa allati kataba Allahu lakum. Hiyo ardhu al-muqaddasa ni wapi na ni ipi hiyo inayoitwa ardhi takatifu waliotakiwa wana wa Israeli waingie? Wakamwambia Musa, kuna majitu yana nguvu hatuyawezi, kuna akina Unju bin Unuqi huko. Nukta yetu ya tatu ambayo ni al-idha, nukta yetu ya nne afwan, ambayo ni al-idha ar-rabi'a, ni falsafatu adadi al-arba'in, falsafa ya idadi ya 40. Yani kwa nini hili neno 40 na idadi ya 40 ina hishma? Aya ya 26, Mungu aliwaharamishia wana wa Israeli baada ya kukosa adabu akawaharamishia ardhi takatifu, kwamba nyie hamtoingia kwenye ardhi takatifu Lakini 40 sanatan yatihuna fil ard, miaka 40. Maiti ya kifa huwa tunamfanyia 40, si ndio eh? Tena bahati mbaya, bahati nzuri, sio Waislamu tu, hata na wasiokuwa Waislamu pia nao wana 40. Sasa siri ya 40 ni nini? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimfanyia hakiki Hasan na Huseini siku ya 7, alafu akamfanyia Hussein akiki siku ya 40. Sasa hii 40 ina siri gani? Lakini nukta yetu ya tano na ya mwisho ambayo ni al-idha al-khamisa, tutazungumzia Adam, kwa nini ilipelekea Qabil akamuua ndugu yake eh? Ndugu yake nani? Ndugu yake Habil. Kwa nini alimuua? Tatizo lilikuwa ni nini? Walikuwa wanagombania kitu gani? Je, wanagombania mke eh? Kwa maana kwamba mke aliyekuwa anastahiki kumwoa Habil alikuwa ni Miss World. Mke aliyekuwa anastahiki kumwoa Qabil hakuwa mzuri kama mke wa Habil eh? Alikuwa ni Miss Bantu. Najua vigezo vya wanawake, kila watu wana vigezo vyao, si ndio eh? Sisi wa Afrika tuna vigezo vyetu na wazungu wana vigezo vyao. Kwa hiyo sisi tuna Miss Bantu, wazungu hawana habari na Miss Bantu, wao wana vigezo vyao vya ovyo ovyo kabisa. Sisi ndio tuna vigezo vya mwanamke mzuri. Haitaki swala watu hiyo. Kwa hiyo nukta yetu ya tano katika kusherehesha hizi aya 10 ni sababu ya Qabil kumuua ndugu yake Habil. Kwa nini alimuua? Sababu nini? Ni mke? Sababu ni madaraka? Haya, sasa kabla ya kuanza tarjama yetu, naomba kwanza turudi kwenye aya ya 20. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya aya 21, Mwenyezi Mungu anawazungumzia wana wa Israili. Wa idh qala Musa liqaumihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum, enyi jamaa zangu kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa juu yenu. Tumeshafungua eh? Idh ja'ala fikum anbiya. Hii aya ni muhimu mno, ndio maana nikasema tushereheshe, tuelezee hapa. Kuna jambo muhimu sana, na hili jambo nimelipa unwan, min aina jaa afdaliyatu bani Israil. Wana wa Israil wanaambiwa ndio viumbe bora, lakini ubora wao uko wapi? Yani chanzo cha wao kuitwa ni bora ni nini?
Vizuri hapo eh? Min aina jaa afdaliyatu bani Israil. Sasa twende na hii aya. Nakumbuka aliposema Musa kuwaambia watu wake, enyi watu wangu, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kwenu. Idh ja'ala fikum anbiya, wakati alipoweka, alipojalia kwenu nyinyi mitume. Waja'alakum muluka, na akawajalieni wafalme, ufalme, akawapeni ufalme. Wa atakum, sikiliza hapo vizuri, sikiliza vizuri. Wa atakum, na akawapeni nyinyi ma lam yu'ti ahadan min alalamin, yale ambayo hakumpa yoyote katika viumbe wa zama zenu. Alalamin, na akawapeni nyinyi kile ambacho lam yu'ti ahadan, hakumpa yoyote minal alamin, katika viumbe wa wakati wenu. Sasa aya hii ukiangalia kwa makini ndiyo inayotumiwa na baadhi ya watu kwenye kuonyesha ya kwamba wana wa Israeli ni bora kuliko watu wote. Ubora wao umetokea wapi? Atakumullah wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin. Tafsiri ya alalamin, mfasiri mkubwa Al-Balkhi, Hasan na wengineo, yani hakuwapeni yale ambayo kipindi nyinyi mpo watu wengine hawakupewa mambo hayo. Lakini vile vile huo ubora unaozungumzwa kwa wana wa Israeli ni kwa sababu amewapeni haya ambayo tumeyasema, haya tuliyosoma kwenye aya. Katika neema walizopewa wana wa Israeli, mitume wengi wametokea kwao. Idh ja'ala fikum anbiya, mitume wengi wametokea kwao. Kizazi cha Ishaq mtoto wa Ibrahim, mitume wengi wametokea huko, na kizazi cha Ismail ambacho ametokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wana wa Israeli kama wanamiza, kama wana kitu tofauti walichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakahesabiwa ni bora, ni kwa sababu kwenye kizazi chao kumetokea mitume wengi. Idh ja'ala fikum anbiya. Namba 2, kama kuna kitu cha wana wa Israeli kuwa ni bora kuliko watu wengine, basi kitu hicho ni kipi? Waja'alakum muluka, ni ufalme. Mungu amewapa ufalme. Wametokea wengi katika wana wa Israeli ni wafalme, ufalme ambao huenda hautakikani kwa mtu mwingine yoyote. Suleiman, Daud na wengineo wengi. Na Mungu akawapa na mambo mengine. Kwa mfano, aya walizopewa na Mungu, miujiza waliopewa na Mungu ilikuwa mingi. Kuteremshiwa chakula ha? Wakati wako katika Wanapata manna na salwa, ha? Wanapata mkate na nyama kila siku walikuwa wakipata. Lakini sio hivyo tu, katika neema walizopewa na Mungu wana wa Israeli, Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, walipomuomba wafuasi wake na wana wa Israeli kwamba amuombe Mungu awaletee chakula, wakashushiwa chakula kutoka mbinguni, kutoka peponi, chakula kilichokuwa tayari. Yusha bin Nun alipokuwa na harakati za kuifungua kuingia Palestine, Ariha, jua linazama, akanyanyua mikono akamwambia Mungu, naomba jua lisizame mpaka tuufungue huu mji. Na kweli jua likaendelea mpaka wakaufungua mji. Mungu akawaepusha na fitina za Firauna, walikuwa wanafanya watumwa. Firauna anawaua watoto wao wa kiume, wayastahyi nisaahum, mabinti zao anawaacha hai. Zile ovyo ovyo alizokuwa akizifanya Firauna, mwisho anasemaje Mungu? Innahu kana minal mufsidin, alikuwa mharibifu. Yani fikiria mpaka Mungu kukusifu wewe ni mharibifu, sio kawaida. Kwa hiyo haya mambo waliopewa mengi wana wa Israeli ndicho kitu ambacho wajifaharishe nacho kusema wao ni bora kwa sababu hiyo. Lakini Mungu hakuwapa ubora ka umma, yani kama umma kwamba wao ni bora, la, Mungu hakuwapa hilo. Bora kama umma ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huu ndio umma bora. Kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora, mnaamrisha mema, mnakataza maovu. Wenzenu wana wa Israeli walikuwa wao wanaamrisha maovu, wanakataza mema. Wanatumiwa mtume asubuhi, jioni wanamuua. Mtume anakimbia, anafikia mahala mtume anaomba hifadha kwenye mti, mti unapasuka, anaingia ndani. Wamemuona, wanasema amejificha kwenye ule mti, wanakwenda kuukata mti, wanamuua. Kwa hiyo wana wa Israeli au Waisraeli wa leo kama wapo, wakijisifu kwamba ni watu bora, wajisifu na ukatili, wajisifu na ukatili na roho mbaya na nyoyo zisizokuwa na huruma na kutokujua wanadamu kuliko kuwa na babu zao. Kama wanafahari wana wa Israeli leo, kama wapo, basi wajifaharishe na kitu kimoja tu, kwamba babu zao walikuwa makatili, hawana huruma, hawana utu, hawana wanadamu, hawana dini. Wajisifu kwa hilo.
Lakini sio kwamba ni bora wamesaidia umma, la. Na ndio maana nyinyi ndio umma bora. Mtume wao walikuwa akiwajia na miujiza, akiwajia na ushahidi wa kwamba mimi ni mtume wa Mungu. Pamoja na hayo alikuwa akimpiga mawe. Lakini leo sisi, nani katika sisi amemuona Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hakuna hata mmoja katika sisi amemuona Mtume Muhammad. Lakini angalia tulivyomwamini Mtume, tunavyompenda Mtume, kama vile tunamuona kwa macho. Mapenzi tuliyokuwa nayo na Mtume, tuko tayari tufe kwa ajili ya Mtume. Tuko tayari tusagwe sagwe na vifaru kwa ajili ya Mtume. Tuko tayari tukatwekatwe vinyama kwa ajili ya Mtume. Na ndiyo maana shughuli zetu zote, mikusanyiko yote, mikusanyiko yetu, hatusikii raha kama hajataja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo maana sisi kwetu huku Uzaramuni mambo yetu yote hayamaliziki pasi na kutajwa Mtume. Sisi kwetu Uzaramuni, mwanamke akijifungua sawa sawa, eh? Siku anatoka 40. Yani 40 ndio muda sasa wa kusalimiana na watu, wa kuonana na watu. Ile siku mtoto anatolewa nje ya 40, sisi kwetu Uzaramuni mtoto hatolewi nje bila kuswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mtoto wetu sisi akizaliwa huku kwetu, siku ya kufanyiwa akiki, ambayo akiki ni sunna tu ya kuchinja mnyama na kusoma dua kwa maana ya kinga ya mtoto, lakini kwa sababu tunavyompenda Mtume kupindukia, akiki yetu lazima aswaliwe Mtume Muhammad, asifiwe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hivyo hivyo kwenye harusi zetu lazima aswaliwe Mtume na asifiwe. Shekhe, sio hivyo tu, hata kwenye misiba yetu tukimsindikiza maiti. Taban, sizungumzii Wazaramu wa leo ambao wameacha mambo yao yote ya sawasawa na mazuri. Naomba nirudie tena hapa, naeleweka nikisema hivi. Sizungumzii Wazaramu wa leo walioacha mambo yao mazuri ya kisheria, lakini kikaja kidudu mtu kilisoma mashariki ya mbali, kilipokuja kikamwambia, la, mbona haya mambo ni bid'a. Billahi alaik, kumswalia Mtume ni bid'a. Mungu aliposema swallu alaihi, swallu alaihi wasallimu alaihi, swallu alaihi, mswalieni. Pana alisema aswaliwe mahala fulani, kwamba tukiwa nyumbani, si swallu alaihi mutlaq, mswalieni popote, wakati wowote, mahali popote. Kwa hivyo sisi kwa kumpenda kwetu Mtume ambaye hatukumuona, hata tunaposindikiza maiti, tunapozika, La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha, la ilaha illa Allah, la ilaha, la ilaha illa Allah, Muhammadu La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La
ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah.
Hivyo sauti mkisikia amjisikii huzuni huzuni hivi na kifo kifo, amjisikii? Hiyo ndiyo sauti ya kusindikiza maiti. Ndiyo mila zetu hizo, ndiyo ada zetu hizo. Kikaja kidudu mtu kikatuambia haya ni bid'a. Jamani, kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, hiyo bid'a hiyo inatoka wapi? Sasa leo wameondoa kumswalia Mtume Muhammad kwenye kumsindikiza maiti, wanachati. Wanafanyaje? Wanachati. Sasa akili tu ambayo haikwenda shule, kati ya bid'a ya kumswalia Mtume na kuchati, lipi baya? Na kuzungumza na simu. Tukifika makaburini kule, masha Allah, kulikuwa na nyuradi nzuri zinazosomwa makaburini. Tunamswalia Mtume kwa swigha moja zuri kabisa, tamko moja zuri, tukimswalia Mtume wakati tunazika. Tunataja na mashairi yale ambayo ni mashairi ya Amiri al-Mu'minin wa Qaid al-Ghurri al-Muhajjalin Imam al-Mashariq wal-Magharib Asadillahi al-Ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sa'altu ad-dara tukhbiruni anil ahbabi ma fa'alu la ilaha illa
Allah, la ilaha illa Allah.
Si maneno mazuri haya. Sa'altu ad-dara tukhbiruni anil ahbabi ma fa'alu, niliuliza nyumba, hebu nipe habari, mbona mwenye nyumba hayupo? Nyumba ni ya Bwana Abdallah, mbona Bwana Abdallah hayupo? Maneno mazuri. Leo yameondolewa haya. Tunapokuwa kwenye kuzika tunapiga stori, hatuna habari na kufikiria msiba, hatuna habari na kufikiria marehemu. Kwa hivyo sisi ndiyo umma bora, na sio wana wa Israeli na wala sio Mayahudi. Mwisho unaweza kuniambia, lakini shekhe, mbona wametangulia kwenye teknolojia? Mbona wametangulia kwenye uchumi? Mbona wametangulia kwenye dini? Kutangulia kwenye mambo haina maana we ni bora kuliko mwingine. Wangapi wamekuwa matajiri kwa sababu ya kuwaibia watu wengine? Wangapi wamekuwa matajiri kwa sababu ya kuwaibia watu wengine? Sasa je, mwizi anapoiba akatajirika kwa wizi, tuseme huyu ni bora kuliko aliyeibiwa? Kama Mungu sote ametupa riziki, ametupa na uelewa mmoja, akaja fulani akafanya mbinu zake chafu na mbaya, mbinu zake chafu na mbaya, akatuibia mali zetu, akatunyang'anya. Sasa huyu anasifiwa vibaya, anasifiwa vizuri? Hawezi kupewa sifa nzuri. Aliyetengeneza mbinu akafanya biashara za wizi za riba, akawa anawaibia watu kwa riba, hasifiwi ni mtu mwema, bali mtu mwema ni yule anayetumia akili yake vizuri, Kwenye kuwafaidisha watu wengine. Huyo ndio anayesifiwa. Kama wameendelea kwenye sayansi na teknolojia na maendeleo yao, hawakutaka umma wengine wafaidike nao, wao sio watu wema. Lakini leo dunia inaona hicho kinachoambiwa kwamba wao wana wa Israeli au Waisraeli, taban nawakusudia hapa, siwakusudia hao, lakini twende kwa leo wanavyojiita, tuseme ni hawa hawa. Leo dunia imethibitisha kwamba kinachosemwa asilimia kubwa ni uongo na uhalisia sio tunaoambiwa. Leo kinachojiri duniani, kinachojiri Mashariki ya Kati na vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati kinakuonyesha kwamba tuliokuwa tukiambiwa na tunayolishwa na vyombo vya habari si uhalisia, si uhalisia, si uhalisia. Leo watu wamechanganyikiwa, Sheikh, au wenye sayansi na teknolojia wamechanganyikiwa. Hao waliotuambia kwamba wana silaha hizo haziwezekani, la, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la, wamethibitisha kwamba inawezekana. Yule ambaye dunia ilikuwa inasema huyu hapigwi, amesonga mbele kisayansi, kiteknolojia, huyu ndiyo Mungu wa dunia. Leo Mungu wa dunia anakimbia, anapigwa mzee. Leo Mungu wa dunia, sio nasema mimi, dunia ndio inasema hivyo, anapigwa. Kwa hivyo tunachoelezwa na uhalisia ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo nyinyi ndiyo umma bora. Mara nyingi huwa najiuliza, hivi hii sayansi na teknolojia iliyokuwa na Wairani, hii sayansi na teknolojia ya kupindukia iliyokuwa na Wairani Mashia na huu Uislamu wao, wakikaa meza moja hawa na vile vichwa vya Kiarabu vilivyoko pale Misri na Azhar na vile vichwa vya Kisuni, usuni salama, usuni salama, maana kuna usuni mwingine sio usuni salama. Usuni ule wa Misri ni usuni salama. Usuni ule wa kukata suruali ule ni usuni ambao si salama. Usuni wa kukata suruali na kuvaa kizibao, jua kali lakini una kizibao, kijikanzo cha juu kiko magotini, alafu kichafuchafu, alafu na mswaki wa mti unapiga barabarani, ukimaliza unautia wala huuoshi, unarudisha kwenye koti, alafu umenyoa kipara, alafu umejaza ndevu zimejaa, umepaka ina, hazitengenezwi ndevu hizo. Huo ni usuni feki. Usuni huo hauwezi kuzalisha chochote huo. Huo unazalisha magaidi tu. Usuni salama. Allahumma salli ala Muhammad. Usuni salama ni ule usuni ulioko pale Azhar kwa wanaume akina Atantawi, akina nani, vidume vimesoma kweli. Sasa we fikiria sayansi ya pale Azhar na teknolojia ya pale Azhar ya Misri ikachanganywa na ile teknolojia ya Irani ya Kishia, wakakaa meza moja, ikachanganywa Na teknolojia na ilmu ya wale ndugu zangu akina Ottoman kule, akili zile zikakaa pamoja, akili za Kisuni na za Kishia. We hatari Sheikh, hatari. Lakini nataka kuwaambieni na jambo moja kubwa sana, kwamba haya maendeleo ya nyanja zote wenyewe na waanzilishi wake ni Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo nyinyi ndiyo khairu umma, nyinyi ummati Muhammad ndiyo umma bora, na ndiyo maana maulama kwenye ummati Muhammad afdalu min anbiyai bani Israil.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haya, baada ya kusema hayo, naomba sasa, nilikuwa nishereheshe kidogo alafu nenda kwenye kisa, lakini naomba tuende kwenye tarjama. Kama Mungu atatuwafikishia kupata muda, tutaziangalia hizi nukta nyingine. Twende kwanza kwenye tarjama ya aya zetu 10. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya qaumi dkhulu al-ardha al-muqaddasata allati, enyi watu, enyi jamaa, ingieni ardhi takatifu ambayo, ingieni katika ardhi takatifu ambayo, udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, amewaandikieni Mwenyezi Mungu. Wala tartaddu ala adbarikum, na wala msije mkarudi nyuma, na wala msirudi nyuma. Fatanqalibu khasirin, mkageuka ni wenye kupata hasara, mkawa ni wenye kuhasirika. Fatanqalibu khasirin. Qalu ya Musa, wakasema ewe Musa, inna fiha qauman jabbarin, hakika kuna ndani yake huko, hakika mna ndani yake watu wenye nguvu, watu majabari. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha, na hakika sisi hatutoiingia, na hakika sisi hatutoingia katika ardhi hiyo, hatta yakhruju minha, mpaka watoke kutoka kwenye ardhi hiyo. Fa in yakhruju minha, basi wakitoka kutoka katika ardhi hiyo, kutoka katika nchi hiyo, fa inna dakhilun, hakika sisi tutaingia. Qala rajulani min alladhina yakhafun, wakasema watu wawili miongoni mwa wale ambao wanaogopa. An'ama Allahu alayhima, amewaneemesha Mwenyezi Mungu juu yao, amewaneemesha Mwenyezi Mungu juu yao kwa kuwa Waislamu. Udkhulu alaihimul bab, ingieni juu yao kupitia mlangoni. Fa idha dakhaltumuhu, basi mtakapoingia kupitia mlangoni, fa innakum ghalibun, Hakika nyinyi ni wenye kushinda, hakika nyinyi mtashinda. Wa ala Allahi fatawakkalu, na juu ya Mwenyezi Mungu tegemeeni. Wa ala Allahi fatawakkalu, na mtegemeeni Mwenyezi Mungu. In kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni waumini. Qalu ya Musa, wakasema ewe Musa, inna lan nadkhulaha abada, hakika sisi hatutouingia mji huo milele. Maadamu fiha, muda wa kuwa wako ndani yake. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, basi nenda wewe na bwana wako mkapigane. Basi nenda wewe na bwana wako mkapigane nao. Inna hahuna qaidun, hakika sisi hapa tumekaa, hakika sisi hapa hatuondoki. Inna hahuna qaidun. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi, akasema Musa, ewe bwana wangu, hakika mimi similiki isipokuwa nafsi yangu, wa akhi, na ndugu yangu, fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin. Fafruq, basi hukumu. Fafruq, basi pambanua kati yetu sisi na kati ya watu mafasik, na kati ya watu maasi, na kati ya watu wakosefu. Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin. Qala fa innaha muharramatun alayhim, akasema Musa, akasema Mwenyezi Mungu, fa innaha muharramatun alayhim, afwan, akasema Musa, hakika hiyo ardhi, hakika hiyo nchi, muharramatun alaihim, imeharamishwa juu yao, ni marufuku kwao, 40 sanatan, miaka 40. Yatihuna fil ard, wanatangatanga katika ardhi, wanaangaika katika ardhi. Fala taasa ala alqaumi alfasiqin, basi usihuzunike. Fala taasa, usisikitike juu ya watu mafasik. Fala taasa ala alqaumi alfasiqin. Watlu alaihim nabaa bnai adama bilhaq, nasoma juu yao habari za watoto wa Adam kwa haki. Na wasomee ewe Muhammad watoto, habari za watoto wa Adam kwa kweli. Idh qarraba qurbana, wakati walipofanya mambo ya kuwakurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wakati walipokurubisha qurbani, fatuqubila min ahadihima, ikakubaliwa kutoka kwa mmoja wao, walam yutaqabbal min al-akhar, na wala haikukubaliwa kutoka kwa mwingine. Qala la aqtulannak, akasema na apa nitakuua. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, akasema hakika hapana vingine, anakubali Mwenyezi Mungu, anawakubalia Llahu minal muttaqin. La in basatta ilayya yadaka litaktulani, lau utanyoosha kwangu mimi mkono wako, kwa hakika kama utanyoosha kwangu mimi mkono wako, litaktulani, ili uniue, fama ana bibasitin yadiya ilaik, sikuwa mimi ni mwenye kunyoosha mkono wangu kwako wewe, liaktulaka, ili nikuue. Siwezi mimi kunyoosha mkono wangu kwako wewe nikuue. Inni akhafu llaha rabbal alamin, hakika mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Inni uridu an tabua biithmi, hakika mimi nataka urudi kwa madhambi yangu, wa ithmika, na madhambi yako wewe, fatakuna min ashabi nar, ili uwe katika watu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimin, na hayo ni malipo ya madhalim. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala, kukampambia yeye, fatawa'at lahu, kukamsaidia yeye, kukamshajiisha yeye, katla nafsuhu, nafsi yake, katla akhihi, kumuua ndugu yake, fakatalahu, akamuua. Fa asbaha minal khasirin, akapambaukiwa ni wenye kupata hasara. Mpaka hapo tutakuwa tumekamilisha aya 10 kutoka aya 121 mpaka aya ya 100, kutoka aya 21 mpaka aya ya 30. Kwa dakika hizi zilizobakia, naomba twende kwenye nukta yetu ya pili inayozungumzia kisa kinachohusiana na tukio hili. Musa alipowaambia watu wake waingie katika ardhi takatifu ambayo wamepangiwa na Mungu waingie katika ardhi hiyo na wala wasirudi nyuma, lakini wakenda wakambishia Musa, akamwambia bwana, huko hatuingii bwana. Sasa kisa hiki kama alivyokinakili kwa ufupi mwanawachuoni mkubwa Al-Allama At-Tabarsi rahimahullah kwenye tafsiri yake ya Majma'ul Bayan anasema, wamesema mufassirin, Musa baada ya kuvuka bahari yeye na wana wa Israeli, Firauna akaangamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa amri waingie katika ardhi takatifu. Wakati wanaelekea katika ardhi takatifu, wakafikizia mahala panaitwa mto wa Ordon, Naharul Ordon au mto wa Jordan leo. Walipofika hapo, wakaogopa kuingia katika ardhi takatifu ambayo ni Palestine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ujuzi Musa, akampa wahai Musa afanye jambo.
Musa akachukua mtu mmoja katika yale makabila 12 ya wana wa Israeli, Asbat. Akachukua kwenye kila kabila mtu mmoja mwenye akili, mwenye busara, mwenye hekima, mcha Mungu, ambao ndio wale Mungu aliowasema kwenye Qur'ani, waba'athna minhum ithnay ashara naqiba. Ithnay ashara naqiba, ndio hawa viongozi wenye akili, wenye busara, wenye elimu. Akamchagua kila mmoja katika yale makabila 12, akateua, akachukua naqibu mmoja mmoja mmoja, akawaambia hebu nendeni mkawaangalie walipofika Ordon, sasa kwenye mto wa Ordon wa Jordan, nendeni sasa mkawaangalie, hebu kabla ya kuanza kuingia kawaangalieni wa Palestina wako vipi. Asema wakaenda wale wakawapata ni majitu yana nguvu kupindukia, ni majitu, ni magiant. Yani li Palestina limoja lirefu lina nguvu baba. Lina uwezo wa kukamata we mtu mmoja likakupiga chini likakusagasaga. Walipoona vile wakarudi kwa wana wa Israeli, wakarudi kwa Musa, wakamwambia Musa, hali tuliyoona sio ya kawaida, hayo majitu hayapigiki, hayo majitu hayapigiki baba, yana kila nguvu. Ingekuwa ni wazani tungesema wana mporozo, wana mporozo, wanagoka. Goka, mnalijua goka? Huwezi kumpiga mtu mwenye goka, utampigaje? Ndio Wapalestina walivyokuwa, hawapigiki. Musa akamwambia sasa hizi habari keep quiet, fungeni midomo, msieleze mtu, kuweni kimya. Kuweni. Haya maneno Musa anamwambia nani? Ha? Anawaambia wale ithna ya ashara naqiba, wale viongozi wenyewe wacha Mungu. Shekhe, kilichotokea ndio maana babu zao hawa mabwana wanaojiita Waisraeli leo, ndio maana roho mbaya zile zile za babu zao, ukatili ule ule. Hawa viongozi 12 ambao Musa anawaona hawa ndio, yani ndio wale maswahaba bora, Ndio ile 10 bora ile. Yani ingesihi, ingekuwa sahihi ile hadithi ya watu 10 waliobashiriwa pepo, tungesema hawa ndio 10 bora waliobashiriwa pepo, ingekuwa sahihi ile hadithi, lakini hadithi ya kutengeneza. Ingekuwa sahihi ile tungesema ni wale 10 bora waliobashiriwa pepo. Shekhe, walichokifanya hawakutekeleza isipokuwa wawili tu, Yusha bin Nun, ambacho kizazi cha Yusha katika wale watoto wa Yakub kinarudi kwa Binyamin. Yusha ni kizazi, ni kitukuu cha Binyamin. Huyu ndiye aliyetekeleza. Mwingine aliyetekeleza ni Kalib ibn Yafna, ibn Yufna. Yeye kizazi chake kinarudi kwa Nabii Yusuf au kinarudi kwa Yahudha katika wale watoto wa Yakub. Lakini 10 wote wakaasi, wakawaambia watu, bwana Sheikh, hayo Mapalestina tagapigika, hao Mapalestina hawapigiki. Nadhani ndio maana hii kisoi chao pia Wapalestina mpaka leo, Maana vile walivyopigwa Gaza wako mpaka leo bado wanaswali tarawehe, wako mpaka leo Sheikh. Wamezuiliwa msikitini waswali tarawehe, wanaswali nje. Visoi kweli kweli Sheikh. Wewe ukipiga kesho wamerudi. Asema hapa hapaingiliki bwana. Ndio chanzo akamwambia Musa, Musa, nenda wewe mwenyewe na Mungu wako akapigane bwana. Hapa haondoki mtu. Hapa haondoki mtu. Habari zikaenea, watu wakaogopa. Wakasema tukiingia bwana hapa, wake zetu wote wa Palestina wanawachukua mateka na sisi tunauawa bwana. Hatukubali mali zetu zichukuliwe. Wakamwambia Musa, kuanzia sasa poto lea mbali, we must come back, turudi zetu Misri kule kule kwa Firauni. Poto lea mbali, pamoja kwa Firauni ana roho mbaya mkorofi. Turudi huko huko Misri bwana. Hii habari ya kuingia kwenye ardhi hatutaki. Yusha bin Nun na Kalib walioficha siri shekhe, wakafikia mahali wakasema tuwapigeni mawe hawa. Yani wale wenye haki wana wa Israeli hao, au wenye haki tuwapigeni mawe hao, hao ndio wametuharibia kila kitu hawa. Wakataka kuwapiga mawe. Musa hana la kufanya, atafanyaje? Amegeukwa. Musa akanyanyua mikono na mwambia Mungu, la amliku illa nafsi wa akhi, sina mwingine yoyote hapa, ni mimi na ndugu yangu Haruna tu. Tumetengwa, wana wa Israeli wametubadilikia. Mungu akamwambia sasa nawapa adhabu hawa, watazunguka hapa hapa tu, hawatotoka nje ya hapa. Ndio wakawa wanazunguka kwenye jangwa la Sinaa ambayo leo iko upande wa Misri na kipande chingine kiko upande wa Palestina. Sehemu ndogo wakazunguka hapo, gurupu la watu kubwa, watu wasiopungua 600,000. Sehemu yenyewe ilikuwa ni farsakh 16 au farsakh 9. Wakazunguka hapo 40 sanatan, miaka 40, mpaka Musa akapoteza maisha hapo, Haruna naye akafa. Yusha bin Nun yeye ndio akaja sasa akapambana, akaweza kuishinda, akaingia Ariha, kwenye mji wa Ariha, lakini sio kizazi kile cha nyuma. Naam, kisa nadhania kitakuwa kimeeleweka kwa haraka haraka. Kisa kizuri ambacho kina ibra, kina masomo mengi tu, lakini muda umetupa mkono. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, kikao kijacho, kitu cha kwanza tutakachoanza nacho ni kukiweka vizuri hiki kisa, alafu ndiyo tuendelee na tafsiri yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri ma'a salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi a'la aswatikum.
Allahumma salli ala